Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuwafikia kwa mara nyingine kukutana katika Ramadhani baada ya kuagana katika Ramadhani iliyopita, ni fadhila kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tulikuweko na wengi mara mwaka jana, lakini mwaka huu hatuko nao. Tulikuwa nao watu wenye afya zao, sasa hivi ni wagonjwa. Kuna dharufu mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi kuingia katika mwezi huu. Ulama wanasema dukhuli fi Ramadhani wa siyamihi, ile kuingia katika mwezi wa Ramadhani na kuufunga, ni'matun adhima, ni neema kubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kwamba wa in ta'uddu ni'mata Allah, lau mtakaa muitaje na kuiwanga na kuidhibiti neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja peke yake, basi hamuwezi kuidhibiti neema hiyo. Kwa hiyo sisi tuko katika neema kubwa kwa ile kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza kuliko miezi mingine, mwezi ambao ameyateremsha matukufu mbalimbali ambayo hakuhusu mwezi mwingine bali mwezi wa Ramadhani. Kisha mwezi huo na utukufu wake hakuhusu umma mwingine bali umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuonekana umma huu utaishi muda mchache, kama tunavyoambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliona kuna mtu amefanya amali muda wa miaka 80 bila kupumzika, kisha anaambiwa umma wake miaka yao ni baina ya 60 na 70, wachache watakaopita hapo. Akaona umma wake utashindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akampa zawadi ya kupewa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha katika mwezi huo akamjalia siku moja tu ni khairun min alfi shahri, usiku mmoja ukawa ni bora kuliko miezi 1000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea saum kama kitu cha kufuta madhambi yetu yaliyotangulia. Katuletea saum kutufundisha maadili ya dini ya Kiislamu. Katuletea saum kwa mambo mbalimbali ambayo yapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha mwisho, lau tutaishi kama walivyoishi wengine, wakimaliza Ramadhani wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sitata ashhuri, muda wa miezi 6, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie, kwa sababu ukishakubaliwa Ramadhani huna kingine ambacho kitakusumbua wewe. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuashiria yule ambaye ataipata Ramadhani kisha Ramadhani ile itoke hajasamehewa, basi huyu yuko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu yenyewe Ramadhani ina mengi ambayo yanapatikana, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifunga milango ya moto kuonyesha wasaili za kumpeleka mtu motoni zimekatika, kisha akaifungua milango ya pepo, akazifungua wasaili za kumpeleka mtu motoni. Katika alichokifanya kumfanyia wepesi huyu binadamu aweze kwenda peponi kwa usahali, akawaambia watu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ni faradhi juu yenu kufunga, kwa sababu kufunga chenye kulengwa kikubwa ambacho ni cha watu wote ni mtu kuacha kula na kuacha kunwa. Ukishaacha kula na kunwa, ina maana tumbo lako litakuwa liko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna chombo kibaya kikijaa halali Kama tumbo, kwa sababu tumbo likishajaa viungo vingine vyote vimekuwa na njaa. Tumbo likishakuwa halina chochote, basi viungo vingine vyote vimeshiba. Kwa hiyo nafasi ya wasila ya kukupeleka katika madhambi ni mara chache sana, kwa sababu kile chombo kiovu ambacho kikijaa halali ni shida ya viungo vingine, kimekuwa kina njaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, si ya ayyuhan nas, si ya ayyuha nyingine alkafiruna wala munafiquna wala mushrikun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu, amewahusu wale ambao wana iman, ndiyo akawaambia ya ayyuhalladhina amanu. Wanasema ya ayyuhalladhina amanu, wamedhibiti wanazuoni kuizihisabu wakazipata ziko 90 katika Qur'ani, na kisha kila ukiisikia ya ayyuhalladhina amanu, basi tega sikio lako, utaambiwa, utaamrishwa jambo muhimu sana, ama utakatazwa jambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wao ndio wanatakikana wafunge. Sababu gani? Saum haiwezekani kwa mtu ambaye hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafunga. Ndiyo ni siri baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja huyu. Waweza ukaingia mahali ukala, kisha ukitoka ukawa umejikausha na wenzako, kumbe umeshiba. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudsi akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kullu amal bin adam lahu, kila amal anayoifanya mwanadamu, ikiwa ni swala, ikiwa ni nyingine, ni zaka, ni hija, ni yake yeye, kwa sababu ina malipo yaliyowekwa wazi. Ni malipo gani? Ukiswali swala moja unalipwa swala 10, zikitimia 5 zishatimia zile 50 zilizofaradhiwa. Ukitoa zaka unalipwa mara 10, kwa sababu kila jema moja unalipwa kwa 10. Akaivua saum akasema illa saum, isipokuwa saumu, kwa sababu saumu ni yangu mimi. Akaiwekea idhafa ya tashrif, saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo nitaweza kuilipa saumu. Sababu gani? Ni siri baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja wake. Kisha akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyam, imefaradhiwa juu yenu kufunga. Wanasema haikuambiwa katabtu ili ikaonekana ni uzito, kwa sababu saumu ina uzito yenyewe, inakusanya daraja tatu za subra, kwa sababu subra lazima usubiri usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima usubiri umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima usubiri katika maonjo ulioonjwa, uchungu wa kile ambacho umeonjwa nacho, na zote zinapatikana katika saumu. Ukifunga tayari ushakuwa wewe una subra, kwa sababu umekiacha chakula chako cha halali, maji yako yalokuwa matamu, na season hii ambayo tunayo hukuiacha kwa sababu nyingine, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaweza kusubiri. Sijui kwamba katika hali hii kuna mtu anaweza akiwa hajafunga kutoka alfajiri mpaka ingie magharibi hajakunwa maji, bali utapita barabarani kila mtu ana chupa yake ya maji, lakini mtu amesubiri na kiu mpaka jua litazama, si lingine bali ni ile subra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia atawalipa wale wenye kusubiri pasi na hisabu. Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kusubiri pasi na hisabu. Mmoja katika majina ya mwezi huu ikaitwa ni shahru sabri, ni mwezi wa kusubiri, kwa sababu watu wamesubiri wakamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakasubiri wakaepuka makatazo Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huruhusiwi kula na kunwa na kufanya kitendo cha ndoa, huruhusiwi kuangalia, huruhusiwi kusikiliza yale ambayo hayapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo akatuambia kutiba alaikumus siyam, imefaradhiwa juu yenu kufunga ili ionekane kuna usahali. Kisha akatuletea zaidi, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama waliofaradhiwa waliokuwa kabla yenu. Si nyuma kabla ya sisi kulikuwa na watu wanafunga, japo haifanani na saumu yetu. Saumu yetu ina sunani mbalimbali ambazo hawakupewa wenzetu waliotangulia, lakini ni sio saumu, na wao pia walipitia kufunga, ili usione hii ni yako wewe. Nini yote haya kuwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia la'allakum tattaqun, ni hakika mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau tutafunga kama tulivyoamrishwa, basi natija ya huku kufunga kwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema atatupa pepo, na hiyo pepo amewaandalia uiddati lilmuttaqin, amewaandalia wacha Mungu, na somo la uchamungu linapatikana katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, kama ilivyokuwa sala. Maana yake ili uswali na utapata nini ukimaliza kuswali? Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, sala itakukataza na machafu na munkari. Ndiyo maana ya kuswali. Ukitoa zaka utasafishwa wewe nafsi yako pamoja na mali yako. Ukenda hija ushuhudie yale manafi, manufaa ya kidunia na ya kiakhira. Kwa hiyo kila ibada aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo manufaa ya sisi kufunga ni ili tuwe na uchamungu. Uchamungu wamesema ulama una daraja nne. Ukishazifaulu daraja hizi, basi wewe umeuvuta uchamungu. Uchamungu wenyewe ni nini? Ni kuamrika na maamrisho na kukatazika na makatazo. Tumeambiwa tufunge, tumefunga. Tumeambiwa tusile, tukaacha kula. Basi hiyo ndiyo takwa. Lakini nguzo zake ni nne. Ya kwanza iwe kuna qanaatu bil qalil, uridhike na kichache alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufahamu mwenye kutoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kuzuia ni yeye, na si kwamba kwake vimepungua, la. Ametuambia lau watakusanyika wa mwanzo na wa mwisho, kila mtu aombe lile atilitakalo, kisha Mwenyezi Mungu awajalie nyote kupata, hakuna kilichopungua kwake isipokuwa ni kama ile sindano ulioweka kwenye bahari, yale maji yaliyobebwa na sindano ndiyo kiasi cha vile vyote ninyi ambavyo mnavyo. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma 99, ameteremsha duniani rehma moja tu, ndiyo hii ambayo inatufaa sisi. Ana rehma 99, yani ana rehma 100, 99 amezihifadhi na moja ndiyo ametuletea katika dunia. Na lau mtakusanyika nyinyi nyote mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazidi katika uungu wake, na mkiamua pia mumuasi, yeye hapungui katika uungu wake. Kwa hiyo uwe una qanaatu bil qalil, ukinai na kidogo alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kukithamini, basi angalia walioko chini yako, usiangalie walioko juu. Nguzo ya pili, uwe una istidadi liyaumi rahil, una maandalizi kwa sababu ya kuondoka, ya kufika akhira, ambalo ndiyo jambo kubwa lililokuwa sisi tuko katika Ramadhani tunaandaa kwa sababu ya msafara wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si leo ni kesho, lakini msafara huu uko. Kwa hiyo ukiwa wewe wataka uwe mcha Mungu ufaulu, basi kuwa na istidadi liyaumi rahil, kuwa na maandalizi kwa sababu ya siku hiyo ya kuondoka. Nayo inaandaliwa Na hizi saum na sala na zaka na adhkar na akhlaq na kila jambo ambalo ni zuri, hii ndiyo maandalizi ya kesho akhira. Wewe umepata nguzo ya pili katika nguzo za takwa. Kisha uwe una amal bitanzil, amali yako unayoifanya wewe waifanya hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoteremsha. Unafunga mwezi wa Ramadhani, vipi aliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu ufungwe? Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, funga kwa sababu umeonekanwa mwezi na fungua kwa sababu umeonekanwa mwezi. Mimi nimefunga, mwezi umeuona, sijauona. Kwa nini ufunge? Basi tu nimefunga. Hujafanya amali yako bitanzil, bali fanya amali yako bitanzil kama alivyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari wewe umevuta sehemu katika ucha Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudi tuweze kupata ucha Mungu. Tukishapata ucha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia pepo maalumu, uiddat lilmuttaqin, ameiandaa rasmi kwa sababu ya wacha Mungu. Na mahali pa kumcha Mungu, mahali pa kuhakiki nafsi yako imeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni hapa tulipo ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilivyoelekea Ramadhani aliwaambia watu, qad adhallakum shahrun karimun mubarak, hakika imewafunikeni ninyi mwezi mtukufu, mwezi wenye baraka. Kwa hiyo ya baghia alkhairi aqbil, wewe mwenye kutaka kheri basi elekea, wakati wa kheri ni huu. Hakuna utakachokifanya ambacho hakina kheri. Swala yako ulioiswali ya sunna kabla ya mwezi haujaandama jana haifanani na sunna uliyoiswali baada ya mwezi kuandama. Suna yake ni faradhi, faradhi yake ni 70 mfano wake kabla ya Ramadhani. Tuisome Qur'ani na mengi ambayo yanatakikana katika mwezi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi huu kama zawadi kwetu. Tutakoma hapa insha Allah. Ustadhi wetu yuko atutilie taaliki, tufunge darasa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametutakabalia ile dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiomba sana. Mtume alikuwa ana hamu akimwomba Mola wake, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mwenyezi Mungu nifikishe Ramadhani. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbali tunavyojua daraja yake na utukufu wake, lakini alikuwa akiomba kwamba afikishwe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe, ikiwa tuliomba, ikiwa hatukuomba, hata kama tuliomba, mimi na wewe ni nani tuombe na tupoe? Japokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mkiniomba nitawapa, lakini je, wewe wampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili na yeye ukitaka akupe? Maana yake alinena yeye, alinena falyastajibu li waliyu'minu bi, basi nyinyi kwanza nisikilizeni mimi, nyinyi nisikilizeni mimi, ndio na mimi mkinitaka nitawasikiza. Sasa bila shaka twakiri sote na twakubali sote kwamba hatumsikizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Lakini ikiwa tuliomba, Mwenyezi Mungu ametusikiza, licha ya kwamba sisi hatumsikizi Mwenyezi Mungu.
Hatumfuati Mwenyezi Mungu yote yale ayatakao, lakini Mwenyezi Mungu ametusikiza na ametufuata na ametukubalia yale tuliyotaka kwake Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hiyo kwanza kabla yoyote ni neema kubwa, hata kama uliketi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia mfano wa watu ambao atakuwa ruba ash'atha aghbara madfun bila abwabi, mtu hufukuzwa barabarani na watu wana haja na yeye, yani haja yake ukiona ni yeye na Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, huku duniani hana kazi na mtu. Lakini akiomba mtu kama huyo akawa hakubaliwi dua zake, akawa hasikizwi matakwa yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu chakula chake, mavazi yake, kila patacho si cha halali. Pale huwa huna wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuombe na yeye akupe kile utakacho. Lakini Mwenyezi Mungu ni Karim, Mwenyezi Mungu ni Halim, Mwenyezi Mungu ni Rahim. Hapendi mtu akimuinulia mkono amregeshe mikono yake sifran, iwe haina kitu. Kwa hiyo tunalotarajia ni zema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ni mema ya Mwenyezi Mungu, ni fadhila za Mwenyezi Mungu peke yake, sio kwamba ni dua yangu wala ni hamu yangu wala ni bidii yangu ndiyo iliyonifanya na mimi leo nimeweza kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa ni kiupande wa kiafya, ni upande wa ruhu, hiyo huna namna kabisa. Mwenyezi Mungu jana alichukua watu na juzi alichukua watu, leo watu wako lakini hawafungi, hawaioni Ramadhani kama unavyoiona wewe, na afya zao na roho zao. Pengine wamekosa akili, pengine wamekosa fahamu, pengine wamekosa nguvu tu za kufungia. Kwa hivyo hawaioni Ramadhani kama wanavyoiona wewe. Ikiwa wewe umepata, basi nena alhamdulillah. Hilo ni moja. La pili, kuna mwingine katika sisi alikuwa hata hana habari kamwe na Ramadhani. Ramadhani kija nao balaa, wallahi itakuwa sijui tukatafuta vyakula gani, tukatafute wapi tajui tutapata chakula rahisi, wapi tutapata vyombo gani aina gani, wapi tutanunua nguo. Yeye badala ya kufikiria Ramadhani, angalau akasema ule mswafu wangu uliopigwa na mavumbi niende nikaupukute. Yeye afikiria itakuwaje Ramadhani ikiingia, tutapata wapi zaka, utapata wapi pesa, utapata wapi kushikishwa, tupate kula kwa uzuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani kuna hiki na kile ambacho miezi mingine upati. Hana habari yeye kamwe, na ikitakuja Ramadhani bora kama kwake. Labda kwa hiyo Ramadhani kuna wale waliofunga jana, kuna wengine sisi tumeanza kufunga leo. La ingewezekana tuendelee hivyo hivyo tu, kuna wengine hata hakuna kufungiwa, twende utasubiri mwezi usingeonekana jana, mwingine angefurahi. Tuendelee mbele, hana haja kamwe na hiyo Ramadhani yenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya fanya, amemtunga tunga mpaka amemtia ndani ya Ramadhani. Ameona watu wameinuka usiku kula daku, naye ameinuka amekula daku. Ameona watu waingia msikitini kuswali alfajiri, naye ameingia msikitini ameswali alfajiri. Amesikia kuna darasa, amechoka somo, mwana kuna darasa msikitini, ameketi mitihani ya itikafu, ameketi mitihani ya itikafu, amesikiza darasa. Haya yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwatia tu katika juu ya katika wavu, katika namna yake ya kuwarehemu Subhanahu wa Ta'ala, akawarehemu bila hata kama wenyewe hawatakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasikitikia na akawatia katika wana kitu asili yake, kila mmoja ana kitu ndani ya roho yake, licha kwamba ni mvivu, licha kwamba pengine apenda sana kula pengine, lakini kuna kitu ndani ya roho yake, kama kile kilichokuwa kwa ule sahaba aliyosema walakinahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Kuna sahaba alikuwa matata, fujo kidogo, jamaa amemshika, ya Rasulullah, huyu bwana kadha, ya Rasulullah, huyu matata amalizi huyu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtia kichapo, akimtia adabu, kinini, kisha baadaye akimwambia walakinahu yuhibbullah wa rasulahu. Alikuwa hamkati, hakumkata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana kila siku. Alikuwa kwa Mtume ajua pahala pake. Kwa hivyo kuna kitu ndani bishaiin waqara fi qalbihi, na yule yeyote ambaye atakayekuteuliwa na Mwenyezi Mungu, hata kama kumwona mtu ni mvivu mvivu, usimdharau mtu kama huyo. Na yeye mwenyewe pia mtu asijidharau, akiona ana kitu kidogo akishikilia. Mimi bwana sipendi kufunga, lakini swala ya jamaa siwachi, shikilia hiyo swala ya jamaa. Mimi sipendi kufunga, lakini mswaki siwachi, shikilia suna ya mswaki. Mimi sipendi kufunga, lakini sadaka siwachi, shikilia hilo. Jambo moja tu pengine utakuwa umeshikilia mengine yote matata, lakini umeshikilia sadaka kuweza kuangalia watu wako, family yote iko chini yako, kupata chochote wasukuma huku na kule, na pande mwingine kote matata, lakini ule upande mmoja ikiwa ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu apapenda na furahi kukuona pale, ikiwa ndio itakusufaia ifikia Ramadhani. Wewe hutaki kufikia Ramadhani, lakini mara unajikuta mgeni Ramadhani. Mambo keti misikitini bwana, kazi nyakati hakuna, mara mjikuta uko msikitini wasikiliza darasa, umepata mmoja ama mawili yenye faida na mpata na thawabu ya itikafu kwa ndani ya msikiti. Haya yote ni fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo hazina kifani. Wengine tutatamani Mwenyezi Mungu atujalie na sisi Ramadhani mara hii ni siweze kuata jamaa hata moja, Ramadhani mara hii mimi siweze kuata tarawih kabisa, Ramadhani mara hii mimi nisome khitma 10. Tutamani sote hapa katika sisi Ramadhani mara hii mimi nipate shilingi laki nzima nitoe sadaka katika mambo mbalimbali ya kheri. Kila mmoja afikiria, hata kama pengine mambo haya ni makubwa kwa mtu kulingana na hali yake ya afya, kulingana na hali yake ya himma na moyo, kulingana na hali yake ya uwezo. Kila mmoja na aona kila anachokitaja hiki ndicho mwisho katika mawazo yangu. Lakini tia nia, fikiria, yenyewe kwambia keep dreaming, sio? Endelea kufikiria, endelea kupanga, endelea kujitia katika mambo mazuri mazuri, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutia. Na mwingine kama tulivyoelezea, ikiwa ni mvivu, ana moja ama mawili ambayo ni ya kheri, ayashikilie, hajui yale ndio atakaye kumkokota na kumburuta. Kuna watu wengine huburutwa hasa apate katika kheri. Madamu ana jambo moja katika mambo ya kheri, basi utamwona Mwenyezi Mungu amburuta swa mimi siko sikupanga, lakini alhamdulillah mara najikuta nimeingia ndani tu. Yaani mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja ajitunge, ajue kama hii ni Ramadhani imekuja, na si ujanja wako, si mbinu zako, si uwezo wako, si chochote ulichonacho wewe, hata imani yako na takwa yako na uchamungu wako na kila ulichonacho katika jambo la kheri. Wewe mwanachuoni mkubwa, wewe walii mkubwa, wewe ni mtu wa kheri mkubwa katika hii dunia, huwezi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume alikuwa akiomba kila wakati, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Mtume, kuna mtu ambaye alikuwa kwa kufikia Ramadhani zaidi ya Mtume? Hakuna, bila shaka. Alikuwa akisema tu ya Rabbi nifikishe Ramadhani, Mwenyezi Mungu kwa jua ile nia yake na nini hamu yake Mtume kuingia Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijua, lakini Mtume hakuacha kuomba na dua yake ikatakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akafikishwa Ramadhani. Na sisi ikiwa tumeomba dua zetu za majongo jongo, Mwenyezi Mungu ametufikisha Ramadhani. Ikiwa hata hatukuomba, tumejikalia tu, tumo ndani ya Ramadhani. Wengine hawataki kamwe hiyo Ramadhani, lakini sote tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko katika mashua moja, twenda pamoja, tuko katika pahala ambapo sote tumepewa fursa ya kufanya mema, sote tumepewa nafasi ya kufanya kheri. Ikiwa tutaipatiliza nafasi hiyo na fursa hiyo, basi tutafika bandari salama, tutafika pale tutakapo, tuweze kuwa ni wenye kuongoka na wenye kuokoka na wenye kutengekewa na mambo yetu na kuongezekewa na daraja zetu na kukua Makamu yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila tutaketi tufanye matezo ule ule aliyokiomba. Ikifika Ramadhani sema alhamdulillah, wana Mwenyezi Mungu, wana Mwenyezi Mungu lazima nisikize mimi. Mimi wali, mimi mtu gani, mimi mtu kadhaa, mimi shekhe, mimi ndiye ninafanya hivi. Ukishtuka Ramadhani yake yote imepotea kwa ajili ya kujiona na kujisikia, na baadaye jitupe, wewe hataki tena kusali tarawehe, hataki tena kusali kusoma Qur'ani, hataki tena kusikiza madarasa, hataki kufanya jambo lolote la kheri, atoe sadaka, afanye chochote. Ukishtuka ulikuwa ukiomba kwa hamu yote, kisha zimekwenda wapi himma zako? Kwa hiyo tusiwate kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupatiliza masiku haya matukufu ambayo ni siku 30. Leo moja ishapita, takatuelewe, moja ishapita, moja ishapita, zibaki ni 29 tena kwa kubahatisha. Hiyo 29 zilizobaki ni kwa kubahatisha, inaweza kuwa ni 28 kama tusione tena siku 29 za Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa hii ni siku iliyopita imepita vizuri, alhamdulillah, sema Mwenyezi Mungu akuongezee, wala in shakartum la in shakartum la azidannakum. Ametuambia Mwenyezi Mungu, qad azana rabbukum la in shakartum la azidannakum, ukinishukuru nitawaongezea. Ikiwa utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichokupa cha leo, Mwenyezi Mungu atakupa nafasi kesho ufanye mazuri zaidi. Lakini kufanya matezo, kesho utajikuta wajivuta taratibu taratibu, utajikuta uko nje ya msikiti, utajikuta maskani, mara umerudi katika yale yale majanga yako ulikuwa ukiyafanya kabla Ramadhani, wayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuwafikie ni wenye atujalie ni wenye kupatiliza masiku haya, atujalie ni wenye kuyatumia vizuri masiku haya, na Mwenyezi Mungu atutakabalie, atuwafikie, tufanye sahali yale tuyapangayo. Mwenyezi Mungu atufanye sahali, na tukiyafanya Mwenyezi Mungu atakabali, na tukiyatakabali Mwenyezi Mungu ayaongeze daraja. Kile tufanyacho akitia dhaafa mudhaafa vile nafasi yetu. Ramadhani ya mara hii tukitoka tuwe Mwenyezi Mungu ametujalia tuwe tumekuwa mbali zaidi kuliko tulipokuwa. Barakallahu fikum. Mungu ajaze kheri wote waliohudhuria, waliosimama na sisi, waliomtia ustadhi moyo, japo ustadhi atazungumza tu na atasoma tu na ataeleza tu, kile yule atakaye kusikiza atasikia, lakini pia na akiona kuna watu wamsikiliza, watu wampa moyo, pia ni jambo ambalo la kuvutia zaidi, na jambo ambalo litampa furaha na litatutia moyo zaidi hapa msikitini sote tuweze kuendelea na kupanga mambo mazuri na mazuri zaidi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa afu minkum, shukran. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La